Afadhali ameondoka, kwa sababu mimi nisingeweza kukaa naye. Nakaa naye hapa kwa muda gani? Na kila wakati anakaa ananitegemea. Akiumwa, baba yake amekaa huku ana mapesa kibao. Ha? Badala wakakae watatue matatizo yao. Anti, anti, hata mimi mwenyewe nahitaji nafasi bwana. Nahitaji kukaa vizuri, nahitaji kukaa nyumbani kwangu kwa amani. Sina muda wa kulea mtoto wa mtu wala kumwangalia mtu mzima kama yule. Haende tu na shughuli zake bwana. Kila wakati kuja kunifuata nyumbani huko ni kunitafuta ubaya. Halafu mwisho wa siku nikikwama, Daudi ndo huwa ananisaidia. Sasa huyu kuja kukaa hapa imekuwa kama nuksi, tena nuksi kweupe, kwa sababu Daudi angeona kama namzunguka, aende tu. Sitaki. Dada, najua kwamba bado wewe na mama mko vizuri, na jana tulipigiwa simu na kupatiwa taarifa ambazo najua kwa upande wako hautozifurahia. Ni kiukweli mama yangu ametoka, yupo nje, yuko uraiani, ameachiliwa. Hongera Flora pamoja na mdogo wako Rozi. Angalau sasa mtaweza kukaa na mama yenu, kwa sababu najua hata nikiwatizama katika macho yenu najua kuna kitu kabisa hakiko sawa. Lakini sasa nawezaje kuyasema hayo? Siwezi. Na kusema kwamba mimi na mama yako hatuko sawa ni kweli. Na hapa inabidi niongee na baba yangu niweze kumwambia kwamba dada yake ametoka, ili awe makini, kwa sababu hatujui mama yako ni nini ambacho yuko nacho, ama bado ana hasira ambayo alikuwa nayo na akaja kumzuru baba. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kunipatia taarifa, japo kiukweli naogopa sana hasa katika maisha ya baba. Najua yeye na dada yake hawako vizuri. Natumai watakaa siku moja na kuweza kutatua matatizo yao kuliko kupigana vita. Amani ni bora kuliko. Dada, asante. Asante kwa hilo. Lakini pia nikwambie, mimi nitakuwa namfuatilia mama. Nitakuwa namwangalia, naangalia namna gani ambavyo anafanya vitu vyake. Kama kutakuwa na ubaya wowote ni lazima nitawaambia. Siwezi kuficha. Na bado hajafika pale nyumbani. Na sijui kama lakini atakuja kwangu ama ataenda wapi. Sijui. Kwa sababu unajua mimi na mama mara ya mwisho tumeongea haikuwa vizuri. Na mama alikasirika. Akaniona kama vile namwingilia katika mambo yake. Lakini kumbe mimi nilikuwa namwambia tu mama na kumwonyesha njia aweze kuona ubaya wakati mwingine sio mzuri. Kila wakati ni vita tu, ni vita tu, ni vita. Wakati mwingine inabidi iwepo amani kama dada yangu ulivyosema, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa sijajua nilipoelekea ni wapi ama bado, maanake mimi nimeambiwa tu wanaachiliwa. Flora, wakati mwingine ni vyema kuacha kuogopa ama kuwaza kupita kiasi. Nadhani mama yako ni mtu mzima. Kama ataona umuhimu wa kuja nyumbani kwako, atakuja tu, kwa sababu wewe ni mtoto wake na hakuna mtu mwingine ataweza kumsitiri zaidi ya mtoto wake. Hata akikaa mahali gani, hakuna mtu ataweza kumsitiri zaidi ya mtoto wake. Kwa hiyo usijali, kwa muda wake na wakati wake ambao anaona ni sahihi, atakuja tu kwako. Lakini pia ni vizuri amekuja kwa wakati huu, labda anaweza akasitisha kile kinachoendelea kati ya Rozi na yule baba ambacho ulisema. Yawezekana labda yeye akawa ndo kingo yao, hatuwezi kujua, na akakuepusha wewe katika kuogopa, katika kugombana, kwa sababu hatumjui yule baba ni nani, na huko baadaye labda atakuja kutudhuru ama kutulipa kisasi kwa aina gani. Ni kweli dada unayoyasema, lakini unafikiri mama yangu yuko hivyo? Mama yangu hata hayuko hivyo. Tena akigundua yule mzee ana pesa, ndo kabisa yani anaenda kumwambia Rozi aende. Dada, mama tu wewe umjui. Mama yani ana tabia zake mwenyewe, sijui hata ni vitu gani anavyowazaga. Wakati mwingine tunakaa tunajiuliza hivi, huyu ni mama yetu kweli ama ni nini? Kwa sababu kuna vitu ukiviangalia we mwenyewe unashindwa hata kuelewa ni vipi ambavyo vimeelekea.
Lakini yeye anaviona tu ni sawa na kawaida. Kuhusu kulipa kisasi dada, hapana, kwa sababu mimi sijamtendea mambo mabaya. Sasa atakuja kumlipa kisasi nani? Kwa mambo gani mabaya ambayo tumemfanyia? Zaidi tu mimi ni kumwonyesha njia mdogo wangu ili aweze kuona njia na aweze kugundua kwamba huyo mtu ambaye anamtaka sio mtu sahihi katika maisha yake. Yaani ni hivyo tu basi.
Mr. Wayne, nataka uniambie kwamba kesi yangu inaendaje, kwa sababu sijui nitakaa huku ndani mpaka lini, na nimejaribu kuongea na hawa watu wa hapa, wanaonekana kama vile wanataka nikae huku ndani kwa muda mrefu. Wewe ndo mwanasheria wangu, nataka uniambie hii kesi unaona kwamba nikiwa na karibia kutoka ama vipi? Biashara zangu zimelala huko, hakuna mtu ambaye ananipatia pesa. Ni mimi mwenyewe nianze kuhangaika niweze kupata pesa, na nakulipa pesa nyingi sana, na unalijua hilo. Lakini tokeo nimeingia huku ndani, hakuna kitu cha maana na wewe ambacho unaniletea. Ni kuzunguka zunguka tu, unazunguka tu. Unafikiri Mawazo nilikupatia pesa? Hiyo pesa niliyokupatia ni kidogo? Ni pesa ya mtu ya kula mwaka mzima. Unaelewa hilo eh? Eti Mr. Wine, ama unataka nikuondoe nilete mawakili wengine? Kwa sababu sioni kazi yako unayoifanya. Inaonekana unajali biashara zako. Laiti ningekuwa kama ni wewe, ningenyamaza tu kimya na kuweza kusubiri wakati wa Mungu unipitie, kwa sababu sikujua kama una matatizo mengi kiasi hiki. Najaribu kukutetea kwa kila namna, nimefanya kila kitu, nimepita kwa kila polisi, nimepita kwa kila wakili kuweza kuweka kesi yako mikononi mwao, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuibeba. Umefanya vitu vingi vichafu, na hiyo huwezi kuniblame mimi Mr. Wine, japo nasimama vizuri kabisa katika kukutetea, lakini wewe unajua ni vitu gani ambavyo umefanya eh? Una madawa ya kulevya kilo nyingi namna ile ya madawa ya kulevya, unaona kweli? Alafu unaniambia mimi habari za kukutetea. Do you think mimi naweza nikafanya jambo kama hilo likawa rahisi? Ama ni wewe mwenyewe uniambie sasa, wewe unataka mimi nifanyeje? Kwa sababu huko kunakoelekea mimi nitaachia hii kesi. Mimi nakulipa kwa kazi gani? Mawazo nakulipa kwa kazi gani? Si ninakulipa ili uweze kunitetea. Kila kitu kinachokuja unatakiwa unitetee. Halafu unaniambia kwamba ningebaki nisubiri Mungu. Ningekuwa nasubiri Mungu ungekuta nakulipa wewe. Eh? Wewe hii kesi ni ndogo sana kwako. Umesema umeshawahi kupambana na kesi kubwa kabisa huko. Hii kesi kidogo kabisa hii ndio ambayo itakupeleka wewe uanze kuchanganyikiwa kusema hayo mambo yote. Sikiliza nikwambie Mr. Wine. Nimekukabidhi pesa zangu, a lot of money nimekupa, Mawazo nimekupatia, hata kama zilikuwa haziji kihalali, lakini nimekupa. Ninachotaka ni mimi niweze kutoka hapa na sio kitu kingine chochote kile, na huwezi kuniambia kitu kingine nikakaa hapa nikakusikiliza. Yaani napoteza muda wangu mwingi, napoteza nguvu zangu, na pia najitahidi kadri niwezavyo kukulipa kwa wakati, alafu unaniambia kwamba nisubiri Mungu wakati mimi niko hapa unaniona nateseka. Ni siku ngapi nimelala hapa gerezani? Unajali kuhusiana na hilo ha? Fanya chochote nitoke hapa. Mi nadhani bwana, wewe kuna kitu kimoja hauelewi. Sisi tunaangalia uzito wa kesi. Hii kesi ni nzito sana, na kama unaona kwamba unaweza kujitetea mwenyewe, unaweza ukaingia huko na kujitetea mwenyewe, lakini nikwambie tu, hii kesi iko sehemu mbaya na utafungwa. Nakwambia ukweli, sitaki hata kukuficha, utafungwa kwa sababu hivi vithibitisho vyote vimelala upande mmoja, na upande gani ni wa kwako. So what do you think? Mimi nakwambia tu ukweli, hii kesi ni mbaya, na kama kuna mwanasheria mwingine mkubwa ambaye unataka kumleta, unaweza kumleta kuanzia sasa hivi. Mr. Wine, wala hata sina tatizo lolote na sijataka unilipe kwa pesa yoyote, na ndio maana unaona sijakuuliza kuhusiana na pesa, kwa sababu nikiangalia mwonekano tu, hii kesi inakupeleka sehemu mbaya. Umefanya vitu vingi na haujawahi kuniambia hata kitu kimoja ha? Hujawahi kuniambia ukweli mpaka mimi naenda kuona vitu ambavyo viko pale dhidi yako. Hii ni hatari, kwa sababu kesi ni mbaya. Wewe unapoletewa kesi na mteja wako, unaangalia kama unaweza kumtetea ama uweze kumtetea. Hayo mambo ya kesi ni mbaya, kesi imeenda kushoto, kesi imeenda. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia pindi unapokuwa na hela. Nimeshakwambia Mr. Wine, nataka haya mambo yaishe na nataka nirudi nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo.
Yaani nakwambia wabaya wangu leo watatoa macho, watatoa macho huko ambapo walipo, habari wameshaipata.
Yaani Joseph sasa hivi nakwambia yuko kama kaskozi kadogo kamefiritwa kwenye chai. We Amina, siamini kama leo mimi niko huko uraiani napumua hewa safi. Hata watoto wangu hawajaja, japo walipigiwa simu wakaambiwa mama yao anatoka leo, lakini bado wameendelea kukaa huko nyumbani kwao na sijui ni wapi wanapokaa. Amina, baada ya haya mambo yote haya, we unaelekea wapi? Kwa sababu unavyoonekana huna hata mtu anayeweza kukusaidia. Unaenda wapi na unategemea kufikia wapi? Kwa sababu hata sikuelewi njia zako unazoenda. Amina, mimi bora nina watoto wangu na wakoromea, lakini bado mimi ni mama yao. Nitaenda nitakaa na wao. Najua kaka yangu sio rahisi aweze kunipokea, lakini wanangu watanipokea. Hata kama nimekuwa jeuri kwao. Sikiliza nikwambie wewe, usijidai kwamba wewe ndo una mahali sana pa kukaa. Mimi nitakaa mahali popote. Amina, sichagui pa kukaa, hata nikilala barabarani, ili mradi tu nimeshatoka huko gerezani. Kilichokuwa kinanitia hasira na uchungu ni kukaa kule gerezani, kwa sina uwezo wa kutoka. Lakini japo sasa hivi nimetoka, najua Dorian sasa hivi ameshachukuliwa na mtu mwingine. Nitajua tu namna gani ya kuweza kuishi, kwa sababu hii dunia huwezi kukosa mtu wa kukusitiri. Nitaenda pale kwa mama yake Lorenzo nikaongee naye aniweze azima tu kile chumba nikae kwa muda, halafu nitakuwa namlipa kodi yake ya kuweza kunisitiri. Wewe nenda kwa hao watoto wako, najua una watoto na wengine wanaolewa na vizee. Si ulisema kwamba kuna harusi ya mtoto wako mmoja anaolewa na mzee? Usiache tu kunialika nikaja nikala ubwabwa, na angalia isije ikaishia hapo barabarani ukakuta huyo mzee mwenyewe alikuwa anaongopa. Kwa sababu naona ulikuwa unafurahi. Kwani we Amina, tatizo lako ni nini? Kwani tatizo lako ni nini? Kila wakati ni kama vile unagombana tu, hata huwezi kufurahia mambo mazuri ya mtu. Unashindwa kabisa kufurahia mambo mazuri ya mtu. Mimi kukwambia kwamba mtoto wangu anaolewa, hiyo si kitu kizuri, ni kumfurahia rafiki yako. Tumekaa wote gerezani, tumeteseka wote, na hatimaye leo tumetoka. Hata kusema kwamba rafiki yangu tukafurahie kidogo. Najua hatuna pesa kwa sababu hatujatengeneza kitu chochote, lakini najua tunaweza tukaishi vizuri kwa amani na upendo. Hata wewe ukitaka pia kuja kukaa pale nyumbani na watoto wangu unaruhusiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia jambo kama hilo. Amina, unatakiwa ujue mimi sio adui wako, mimi ni rafiki yako, na tumekaa tumepambana sana pale magereza. Sioni sababu ya mimi na wewe kuweza kupishana kauli. Tatizo la wewe bado unafikiria kwenda kuwalipa watu ambao uliwafanyia ubaya, uendelee ukaende ukawafanyie machungu. Sitaki tena kukaa na mtu ambaye atanirudisha kule gerezani. Sitaki yale mateso ya kulima, mateso ya kuchapwa, mateso ya kupelekwa na kwenda kuchimba huko, kuchimbia maua, sitaki. Sasa sikiliza nikwambie, tumetoka wote Joyce, mimi sio rafiki yako. Tulikuwa tu ni wafungwa wamoja, sote tulikuwa katika gereza moja. Usitake kujua kunifanya kama mimi nilikuwa rafiki yako sana. Na nikwambie tu, mimi naweza kupambana na maisha yangu peke yangu na naweza kufanya kitu chochote. Nitarudi hata pale Joseph Enterprise nikalie kilio cha mbwa koko. Sidhani kama wataweza kunifukuza eti kwa sababu nisifanye kazi pale, lakini nikikufuata wewe najua ni matatizo tu nitakuwa najitafutia, na mimi siko tayari kuweza kutafuta matatizo, siko tayari kuweza kuhangaika hata mara moja. Na kushukuru kwa hilo.